Ndugu Spika na ndugu washiriki, mimi sina maneno mengi, na siku ya leo kwa kweli kwangu mimi ni furaha, na nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana CRDB Benki pamoja na CRDB Foundation, kwanza kwa sapoti kubwa ambayo wanatupa katika malezi ya vijana wa Tanzania. Kwa hakika kazi inaonekana, na hata wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika unaona mandhari hii iliyopo, wengi wao ni vijana, na hiyo ni ashiria ya kwamba hili jambo limeitikiwa vizuri sana. Lakini pia nataka kutumia nafasi hii kupongeza sana uongozi wa CRDB, kwanza kwa jinsi ambavyo wameendelea kushirikiana na serikali, maana CRDB Benki ni kampuni au ni taasisi ambayo iko inayojitegemea, lakini kama unavyojua serikali ndiyo mdau mkubwa katika kuhakikisha kwamba mambo ya watu yanakwenda vizuri. Serikali kupitia sera na mipango mbalimbali ikiwemo na maelekezo yako Mheshimiwa Spika ya Bunge, tumekuwa siku zote tunakazania sana kuhakikisha kwamba maslahi ya vijana yanakwenda vizuri, na katika kufanya hivyo CRDB wamekuwa ni wadau wakubwa sana kuweza kuhakikisha maagizo wanayotoa Mheshimiwa Spika na maelekezo mbalimbali yanayotolewa ya kisera na yale yanayotokea kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanafikiwa vizuri. Na naomba katika asubuhi hii Mheshimiwa Spika uniruhusu nieleze machache ambayo serikali imeshirikiana bega kwa bega na CRDB kuhakikisha kwamba yanafanikiwa. La kwanza, serikali imekuwa inatekeleza uwezesho wa kuwapeleka vijana wanaotaka kufanya kazi nje ya nchi, na kupitia programu hii Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu imekuwa kinara katika kuhakikisha kwamba vijana wa Tanzania wanafunguliwa milango ili waweze kufikia malengo yao ya kupata kipato, lakini pili kujinusuru katika umaskini, ikiwa pia ni sehemu ya kuchangia uchumi wa nchi yao. CRDB Foundation ikishirikiana na serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 500 kuhakikisha kwamba vijana zaidi ya 7,380 wanapata nafasi ya kufanya kazi katika maeneo mbalimbali kupitia programu mbalimbali ambazo zimeelezwa na mkurugenzi mtendaji wa CRDB Foundation dada yetu Tuli Mwambapa. Nataka nikuthibitishie ndugu mgeni rasmi, yaliyoelezwa na mkurugenzi ni mambo ya ukweli na haya yamefanyika, na bahati nzuri mimi mwenyewe kila walipokuwa wanafanya shughuli yao wamekuwa wananialika na nimekuwa natokea na kushirikiana nao, na kwa kweli vijana wa Kitanzania wanaofanya kazi nje ya nchi kupitia msaada mkubwa unaotolewa na CRDB Foundation leo wamenituma nije kusema salamu za shukurani kubwa sana kwa CRDB Benki na CRDB Foundation kwa msaada mkubwa sana wanaotoa. Lakini pamoja na hilo pia ninashukuru kwa sababu kupitia wao vijana wengi wa Tanzania wamepata fursa ya kujua jinsi ambavyo benki inafanya kazi, lakini pia kuwa exposed katika taratibu mbalimbali za kibenki ambazo zinakwenda kufanyika nchini kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, CRDB Foundation imekuwa inachukua vijana kupitia programu yetu ya internship, programu ambayo mpaka sasa hivi ninapozungumza zaidi ya vijana 100,000 wa Kitanzania wamefaidika na jambo hilo. CRDB Foundation na CRDB Benki imechukua kati ya hao vijana wasiopungua 12,000 ambao wamepostiwa katika matawi mbalimbali ya CRDB, na leo nasimama kutoa ushuhuda wa kwamba kazi nzuri inayofanyika serikali inakushukuru sana Mkurugenzi Abdulmajid na wenzako. Lakini sio hilo tu, pia jingine Mheshimiwa, nawashukuru kwa sababu kupitia CRDB Foundation wanaweza kuorganize marathon hii. Vijana wengi wamejitokeza, na vijana hawa kupitia CRDB Foundation Marathon kwa kweli wameweza kupata nafasi ya kujenga afya zao. Lakini pia nawashukuru kwa sababu nilikuwa nazungumza na nong'ona ndugu yangu Msigwa, nikasema huu ni hadhara pekee ambayo ilicholetwa ni marathon, lakini pamoja na hotuba zetu vijana wameendelea kukaa. Nikaambiwa hapana, hapa mambo ni mazuri, kama tule alivyosema, baada ya marathon liko banda pale limeandaliwa na wenzetu wa Serengeti Breweries na mambo yanakwenda kwa mazuri zaidi. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza kwa sababu kwenye maisha ya ujana ni kazi na bata. Kwa hiyo huwezi kuleta watu wakimbia hapa alafu baadaye ukawaambia nendeni kwenu. Hiyo haiwezekani, au sio vijana? Na unaona makofi haya manake ni kwamba wamekubaliana na mimi kwamba baada ya kazi ni bata wanaofuatia. Nataka nikushukuruni sana, lakini pia jambo tu moja tu la kichokozi. Sisi wengine tulijiandikisha kukimbia kilomita 10, Lakini sina hakika sana na vipimo vyako ndugu mkurugenzi, kama kweli zilikuwa 10 zile. Maana ukituchukua kutupeleka mpaka posta kule alafu katuleta sisi tunaojua hesabu kidogo tu inatuambia umetupeleka kilomita 20. Kwa hiyo medali yangu ya kilomita 20 natakiwa iandaliwe vizuri ili Mama Aziza na kina Aziza wakaone kabisa baba ametoka kwenye marathon. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, nikushukuru tena wewe kwa kutenga muda wako kuja kuungana na sisi. Kwa hakika sisi kama vijana tunafarijika sana na uwepo wako, na mimi binafsi yangu naendelea kukuombea Mungu akujalie mambo yaendelee kuwa mazuri kule Mbeya ili urudi, na kama itapendeza wabunge basi uendelee kuwa spika wetu, kwa sababu Afrika na Tanzania inaendelea kuhitaji. Na sisi nataka nikuhakikishie tu kwamba tutakupigia debe. Hilo kuwa na assurance. Kwa sababu watu wa Chalinze wamesema Ridhiwani atarudi tena miaka 5. Kwa hiyo hongera sana, na pia nitumie nafasi hii kuwaombeni sana jamani, baada ya kukimbia mwezi wa 10 tuna uchaguzi wa nchi. Jitokezeni kwa wingi kama leo tukachague viongozi ambao wanatujali na wanatengeneza mazingira mazuri kama haya ya kushiriki marathon. Asanteni sana.